Wananchi hao wamesema kukamilika kwa mradi huo wa maji katika kijiji cha Kabage kumeondoa changamoto iliyokuwepo ya ukosefu wa maji.
Yaani sina budi ya kumshukuru Rais wetu Samia. Tulikuwa na shida ya maji sana sana, lakini kwa sasa hivi tumepona akina mama. Samia oye!
Ina maana tulikuwa tunaenda, unaweza ukarudi hata bila maji miaka ya nyuma. Na hata hapa karibuni sawa tumepata visima vya uchimba chimba kwa watu binafsi, ila maji tumeendelea kuhangaika mno.
Kwa miaka ya nyuma maji yalikuwa yanapatikana kilomita hata 5 kwenda kufata maji, na maji yanakuwa ya shida, sio salama, sio safi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunamshukuru mkuu wa mkoa ametuwezesha kupata maji haya yaliyo safi na salama, tunamshukuru sana.
Ephraim Luhwago ni mratibu wa maji na urejeshwaji wa uoto wa asili. Amesema mradi umegharimu kiasi cha zaidi ya milioni 72, ambapo mkuu wa wilaya Tanganyika Onesmo Buswelu amesema uzinduzi wa mradi huo utajenga kumbukumbu katika kijiji hicho.
Jumla ya gharama za mradi huu hadi sasa ni shilingi milioni 72,571,500. Kukamilika kwa mradi huu kutakuwa na manufaa yafuatayo: kusaidia upatikanaji wa maji ya kunywa kwa wakazi takriban 1236.
Leo umefanya tukio ambalo mama watalikumbuka, watamkumbuka Samia, watakukumbuka.
Mkuu wa mkoa Katavi Mwanamvua Mrindoko katika ziara hiyo amezindua miradi mbalimbali ikiwemo zahanati ya kijiji cha Igalula, kukagua mradi wa barabara, kuwasha umeme katika kitongoji cha Kabage na kuzindua mradi wa maji, ambapo ameagiza ndani ya wiki 2 betri ya sola katika mradi huo iwe imewekwa.
Katika mradi huu wa maji ni msisitize mkurugenzi mtendaji kuhakikisha betri ya sola inayopaswa kuwa kwenye mradi wa maji lazima ipatikane katika muda wa wiki 2 na ije ifungwe kwenye mradi husika.
Kutoka katika halmashauri ya wilaya Tanganyika mkoani Katavi, mimi ni Bugoma wa Bugoma wa Clouds.